Pata mafunzo kama haya, mtaweza kufahamu utamaduni huo na kujitahidi kujifundisha kuuzingatia. Pili, kuwawezesha watumishi kufahamu majukumu ya taasisi yao kwa umma. Tatu, kuwawezesha watumishi kutambua matarajio ya taasisi na kuyawianisha na matarajio yao binafsi. I understand kwamba tunapoingia kwenye utumishi wa umma kila mmoja na matarajio yake, lakini kwa kweli kinachotakiwa kuchukua nafasi ni matarajio yale ya taasisi. Alafu wewe sasa mtumishi wa umma una balance ili usichupe mipaka iliyowekwa kwa ajili ya taasisi husika. Kwa ujumla, mafunzo husaidia kuleta ufanisi kwenye taasisi na watumishi huanza kutekeleza majukumu yao kwa kujiamini na kwa uhakika zaidi. Lakini mwito wangu hapa, mkurugenzi wa mashtaka, ni kufanya mafunzo ya aina hii au mafunzo mengine yawe endelevu, yakiwahusisha watumishi walioko kazini, kwa maana ya in-service training. Experience yangu katika utumishi wa umma, wakati mwingine wanatoka vyuoni watumishi wapya wana morali wa kufanya kazi wakizingatia miiko na maadili yaliyowekwa, lakini hukutana na watumishi wazoefu ambao tayari walishakengeuka maadili yale. Sasa wanakuwa kwenye dilema. These are our seniors, hawa wakubwa tumewakuta huku, lakini mbona wanafanya tofauti? So ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba wale wakubwa walioko kule kazini wazoefu wanaweza kawa wakati mwingine wana uzoefu wa hovyo pia. Kwa hiyo mkiwaleta kwenye mafunzo endelevu kazini, huwa inasaidia kuwashtua pale wanapokuwa wanakengeuka, wanarudi kwenye mstari. Na ukikutana na vijana wapya ambao mmewaivisha vizuri, basi ukuta ofisi zetu zinakwenda bila lawama.
Kwa utaratibu wa kikanuni, Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi hawa kabla hawajaenda kuripoti kwenye vituo na walipaswa kupata mafunzo haya, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu kidogo, na tukaona wasile mshahara bure, walishaanza kuchukua mshahara, tukaona wasichukue mshahara wakakaa nyumbani, basi waende wakaripoti kwenye vituo vya kazi. Na leo tunamshukuru Mungu kwamba sasa tumepata fursa ya kufanya mafunzo haya. Naweza kusema Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kama mtoto wa mwisho kwenye wizara, kwa maana ya namna ya kipekee ambavyo amekuwa akiangaliwa.